Oh.
Sikiza niwaambie. Wale wote ambao wananitazama leo hii kwa mahali hapo kwa kusudi moja. Kama kweli mna akili na unanitazama, pia unisaidie kutafakari hili. Tangu tupate huru katika nchi yetu, tumekuwa na rais na naibu wa rais, maminista, lakini mwaka huu nimeshangazwa sana na kiongozi wetu Raila ambaye amefanya maamuzi mazuri kabisa. Enyi wadada ambao mtatazama hii video na wamama, ninawasihi mkichagua ama mkimchagua rais, mchague mtu ambaye atawasaidia bali asiwapoteze. Na mnasema women's power, wanawake pia wakuwe katika serikali eti. Sasa lakini hivi nataka niwaambie kwamba mchague Raila kwa sababu gani? Naibu wa rais ni mwanamke na mtetezi wa wanawake mnamjua atawatetea nyinyi, na hivyo ndivyo mtapata nafasi ya kuingia katika serikali, na mwakani mtakuwa nyinyi ni viongozi eh? Aya, 2027 mwanamke atasimama na nyinyi mtakuwa mnasema kweli mwanamke katika siasa, mwanamke atuongoze. Tutoe hii jinsia ya kusema eti mwanamume ndiye atakayeongoza nchi yetu peke yake. Hata wanawake mnaweza. Tukuwe na wabunge wanawake, tukuwe na magavana wanawake, tukuwe na maseneta wanawake, MCA wanawake pia wawepo, si wanaume tu bana. Tuache hizo, tukutane siku nyingine.
Yeah.